Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. أيها الأحباب، أمة الإسلام، يقول الله تبارك وتعالى: وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة. إخوة في الله, nimetanguliza khutba kwa aya hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala asema ndani ya kitabu chake cha Qur'an, wa rabbuka yakhluqu ma yasha, Allah Mola wako yuwaumba atakavyo. Hili halina shaka. Yote haya katika kuumba kwake atakavyo ni kuonyesha utendakazi wake na utukufu wake. Wa min ayatihi ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, miongoni mwa alama za uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala ni kukhtalifiana ndimi zenu na rangi zenu. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha, Allah yuwaumba atakavyo. Naam, huyu akamuumba mzima na yule akampa kilemba, akampa kilema. Wa hakadha wa yakhtar, na yeye ndiye mwenye kuchagua atakavyo. Achagua ya kwamba huyu nitampa hiki na huyu nitampa hiki. Kama walivyosema vidole ni vimoja lakini havifanani. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, miongoni mwa waja wake akawachagua watu fulani ambao atakuwa yeye amewajua tokea azal, hawa nitawapa jukumu la kubeba risala yangu kwa wanadamu. Akawachagua akawafanya ni mitume yake. Allahu yastafi min almalaikati rusulan wa min annas. Ndani ya masiku Ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aloyaumba akatuletea katika ulimwengu. Kuna masiku ambayo akayachagua akayafanya ni bora kuliko mengine. Ndani ya ulimwengu huu kuna baadhi ya sehemu ambazo anzifanya ni bora kuliko sehemu nyingine. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar ma kana lahumul khiyara, wanadamu hawana khiyari. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala akaufanya mji wa Makka ni mtukufu? Kwa nini Madina ikawa mtukufu isiwe Tanga na Dar es Salaam? Wewe si kazi yako, alofanya haya ni Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye la yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Ayuha al-ahibba, ay ummat al-islam, miongoni mwa masiku ambayo Allah aliyachagua akayafanya ni bora ni mawasimul khair, ni misimu ya kheri ambayo tumeletewa sisi tupate kujitahidi katika ibada. Misimu kama hii watu wajitahidi, iwe ni fursa kwa mwanadamu endapo akiafikiwa ni Mola wake kupata fursa kama hii, basi asiitezee. Kuna misimu ya saumu ambayo ya kila wiki, kuna misimu ya saumu ya kila mwezi, na kuna misimu ya mwezi wa Ramadhan, mwezi huu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiuandaa yeye mwenyewe, akijitahidi kuutafuta kuingia kwake, akiandamiza masiku kwa kila aina ya sampuli ya ibada, na ikiwa karibu kutokea, yubashiru ashabahu biqudumi Ramadhan, alikuwa akiwabashiria masahaba wake, yani kuingia mwezi wa Ramadhan, akiwaambia atakum shahru Ramadhan, imewajilia nyinyi mwezi wa Ramadhan, shahrun mubarakun, mwezi ambao uliobarikiwa, na kuwatajia fadhila zake. Ayuha alahibba, kujiliwa na fursa ya Ramadhan na mtu mja akawa hai, wallahi ni neema kubwa. Mwenye Madarikun Nadhar amepokea kauli ya Al-Fudail ibn Iyad. Fudail ibn Iyad katika Madarikun Nadhar asema, law qila li ahli alqubur tamannaw latamannaw yawman min Ramadhan. Law qila li ahli alqubur, law wataulizwa wale ambao walioko makaburini washakwenda katika maisha ya barzakh, tamannau, hebu mwatamani nini nyinyi na hali ya kuwa mshaingia katika maisha ya barzakh, kuna kitu matamani? Asema Qadhi Iyad, latamannau yawman min Ramadhan, wangetamani japo siku moja ndani ya wakiwa katika barzakh, wakaregesha uhai wakiwa ndani ya Ramadhani, wakaweza angalau kupata siku moja ndani ya Ramadhani. Ayuha alahbab, idraku hadha ash-shahr, yani kuupata mwezi kama huu ni ne'matun adhima, na ni sirri kubwa baina ya anayejua Allah peke yake. Hakuna sisi twaishi, tuko katika ulimwengu huu, tuko hai, lakini hatujui nani ambaye ataweza kuudiriki Ramadhani. Ndugu yetu ambaye leo twampeleka katika maisha ya barzakh, alikuwa ana matarajio ya kwamba yeye na leo na ajitayarisha Ramadhani, lakini ajal ilifika na akaondoka katika ulimwengu. Wa hakadha hayatul insan, na hivi ndivyo maisha ya mwanadamu, ni madakika na masekunde na umri wenda. Asema Ahmad Shauqi amiru shuara, daqatu qalbu almar'i qailatun lahu inna alhayata daqaiqun wa thawan inna lanafrahu bil ayami naqta'uha wa kulla yawmin madha naqsun min alajal. Ahmad Shauqi asema daqatu qalbu almar'i, moyo wa mwanadamu unapopiga, kila mmoja akiweka moyo wake mkono wake hapa, asikia moyo yake kitu chapiga, na kikisimama watu wanataharuki, wanaanza kwenda mbio. Innal hayata daqaiqun wa thawan, maisha madakika na masekunde. Siku tunapozikata sisi twafurahi, Ramadhani, mfungo mosi, hija, lakini wa kulla yawmin madha naqsun min alajal. Ayuha alahbab, nimetoa mfano wa maneno ya Qadhi ibn Iyad ya kuonyesha ya kwamba Watu ambao watatangulia mbele za haki wanavyokuwa na hamu kurudi kwa ulimwengu. Lakini suala ni kwamba je, wema waliopita ambao wao waliteremshiwa hizi aya za saum na awamir wakiwa hai tokea zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali zao ndani ya Ramadhan ilikuwa ni vipi? Safahatun mudhi'atun min hali salaf fi Ramadhan, safahatun mudhi'atun min hali salaf fi Ramadhan, kurasa zenye kutupa mwangaza za kutuonyesha hali ya wema ambao waliopita ndani ya mwezi wa Ramadhan. Ibn Rajab Al-Hanbali atuambia maneno haya katika kitabu chake Lataiful Ma'arif, asema ya kwamba laqad arafa as-salafu as-salih shahra as-siyam qurbatan lillah wa midhmaran lis-sibaq wa musiman lilkhairat fabakau farhan listiqbalihim وبكوا حزنا لفراقه كانوا ينتظرونه بفارغ الصبر ويفرحون لقدومه ويعظمونه ويهتمون به ويتفرغون فيه للعبادة. أيها الأحباب، ونسم أهل العلم سلف الصالح waliutambua mwezi wa Ramadhan qurbatan lillah, ni mwezi wa kujikurubisha kwa Allah, wa midhmaran lisibaq, na ni mwezi wa kushindana katika mambo ya kheri, wa musiman lilkhairat, na ni msimu wa kutenda yani ya kwamba mambo mazuri, mambo mema. Ayuha alahbab, hawa ni wema uliopita, ambao wema hawa sisi tumeambiwa tuwaige, watu ambao waliopata radhi za Allah hali ya kuwa bado wengine wako katika ala qaidi alhaya. Allah akathibitisha ya kwamba hawa ni wema, akasema radhiyallahu anhum wa radhu anhu, watu ambao waliokuwa ni wa kweli, mpaka ahlul kitab walioamini ya kwamba wao ni waja wameamini kweli Uislamu, wakaambiwa fa in amanu, ikiwa wanaamini Allah sema katika Qur'an ya kwamba ikiwa watasema waamini, yani waamini kama walivyoamini nyinyi, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, endapo watuamini wao kama mlivyoamini nyinyi masahaba, faqad ihtadaw, watakuwa kweli wameongoka. Hawa kwa nini tuwaiga sisi? Ni watu ambao shahida alqur'ana bilkhair, Qur'an imewashuhudilia ya kwamba wao walikuwa ni watu wa kheri, si watu wa khiana. Allah akawaita rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, watu ambao walikuwa ni wa kweli, hali zao ni hizi ilivyokuwa katika mwezi wa Ramadhan. Fabakau, walilia, farhan listiqbalihi, kwa furaha yani kuupokea Ramadhan. Wabakau husnan, na walikuwa walilia kwa huzuni, lifiraqihi, yani kwa kuuacha Ramadhan. Walikuwa ni watu ambao wakiusubiri mwezi wa Ramadhan bifarigh sabr, kwa subra kubwa, wayafrahuna liqudumihi, na walikuwa ni watu ambao yafrahun, wanakuwa na furaha liqudumihi, kwa kuingia ndani ya Ramadhan. Kwa hivyo ayuha alahbab, ya kwamba sisi tukitaka kujua kweli yani thamani ya Ramadhan, tuangalie wale ambao waliokuwa kabla yetu, Ramadhani kwao ilikuwa ni Ramadhani ya aina gani? Ibada zao ndani ya Ramadhan ilikuwa ni ibada ya aina gani? Na mpaka yale malipo ya wafungaji ikawa yatathubutu kwa wao. Ayuha alahbab, halu salaf fi Ramadhan, hali za watu wema ndani ya Ramadhan walikuwa katika hali gani, na sisi tuko katika hali gani, na tutakuwa katika hali gani maadamu pindi tutakapokuwa katika ulimwengu. Lazima tujibidishe, lazima ya kwamba tubadilishe hali zetu kwa kwamba tunapoingiwa katika misimu ya kheri, Allah ukija ukidiriki yani ya kwamba wewe kupata msimu wowote wa kheri, hiyo ni neema kwako wewe. Pili, Kuchagua, bado una nafasi ya kupigana na kumshukuru Mola wako, kutumia fursa katika mambo haya ya kheri. Ayuha alahbab, kanu yataahaduna fihi alfuqara walmasakin bisadaqa walihsan, walikuwa wakijipinda kuwaangalia mafukara na maskini ndani ya Ramadhan. Naam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ajwada nnas wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadhan, alikuwa mkarimu yani ndani ya Ramadhani zaidi. Hina yalqahu Jibril, wakati Jibril alayhi salam anapokuja kwake akakutana na yeye akamsikiza Qur'an, alikuwa kana ajwada min ar-rih al-mursala, alikuwa yeye ni mkarimu kuliko hata upepo wenye kuvuma. Hakadha sahabatu rasul, hakadha nabiyuhum, hivi ndivyo alivyokuwa mtume wao na masahaba hali kadhalika, wakajipinda ndani ya mwezi kama huu kufanya kama alivyokuwa mtume. Ndio alikuwa ni rumuz, ndio alikuwa ni qudwa. Kina Ibn Umar radhiyallahu anhu kana la yuftiru illa ma'a almasakin. Ibn Umar alikuwa hafuturu illa na maskini. Maskini akitoka njiani anaangalia maskini wako wapi, akiwaita, akikaa nao, akifuturu. Je, jamani, leo Waislamu wangapi wanahitaji ya kwamba chakula cha kufungua saumu? Ghani ambaye alofunga katika Ramadhani ni darsa aonyeshwa ya kwamba kuna wengine kama wewe amefunga, lakini hajui ya kwamba atakwenda kula nini. Moja katika amali za kheri ni iftaru saim, ni kumfuturisha mfungaji. Naam, ahlul khair wa kweli kweli, Ramadhani haiwapiti ya kwamba kufutirisha mwezi mzima ndani ya misikiti au mahali popote, au yani kupeleka iftari. Hakadha kana sahaba, hakadha kana tabi'in. Ayuha alahbab, ummat alislam, safahatun mudhi'atun min hali salaf fi Ramadhan, kurasa ambao zenye kung'ara za kuonyesha hali ya watu wema ndani ya mwezi wa Ramadhan. Au it'ami at'am au taftir as-saim, walikuwa wakijitahidi ya kwamba kulisha chakula na kuwafuturisha wafungaji. Tusiite watu wenye uwezo wao, ukawaita wale ambao mapatna wako katika business, ukawakodishia hoteli. Tafuta maskini, tembea katika misikiti. Jamani, ndani ya msikiti huu wangapi wasiojiweza? Wapelekee futari ndani ya majumba. Toa shilingi 2000 umpe Muislamu ambaye hajiwezi. Wallahi hutokosa kitu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakadha umirna, hivi ndivyo tulivyoamrishwa. Wa hakadha kanu salaf, na hivi ndivyo walivyokuwa wema waliopita. Walikuwa na juhudi ya hali ya juu kwa sababu ya nani? Ya kumwona mtume wao. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna at-tashabbuha bilkirami falahun, jifananisheni na wao ikiwa hamwezi kuwa kama wao. Jifananisheni, tujifananishe na watu wema kwa mambo wema. Angalia masahaba, watu waliofika daraja ya juu, watu waliopata radhi za Allah, watu waliopata sifa. Walikuwa vipi watu hawa? Walikaa vipi na mtume? Kwa hivyo tuwaheshimuni na kuwafuata wao na kuiga wao, ndio kufaulu kwetu, kama walivyosema Waarabu, yani ya kwamba nyinyi fa idha lam tara alhilal fasallim lirrijali raauhu bil absar, ikiwa hamukuona mwezi wasalimiani na kuwapigia salut wale ambao waliona mwezi kwa macho yao. Ayuha alahibba, kanu yajtahiduna fihi anfusahum bitaati llah, walikuwa wakijitahidi katika kumtii Allah, wayujahiduna a'daa alislam. Naam, wakijitahidi katika mambo ya taa, wakipigana jihad, yani kupigana maadui ya Kiislamu ndani ya Ramadhan.
Ibn Rajab Al-Hanbali katika Lataif al-Ma'arif asema lisaimi jihadan, mfungaji ana jihadi mbili, jihadun fi nahar wa jihadun fi layl. Jihad anayo mfungaji wakati wa mchana anapokuwa ni mwenye kuitekeleza ibada yake ya saum, akata chakula chake, akata kinywaji chake, ndipo akasema as-saumu li, saumu ni yangu, wa ana ajzi bihi, na mimi ndio malipo nitakayomlipa. As-saumu li, saumu ni yangu. Al-Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi katika Sahih at-Targhib wat-Tarhib alipokuwa aifasiri na kuialik hadithi hii akasema ya kwamba kusema Allah kwamba saumu ni yangu mimi ni kwamba mimi ndio malipo, najua malipo ambao halisi nitakayomlipa mja wangu kwa kuitekeleza ibada hii ya saum insha Allah. Ayuha al-ahbab, ndugu zangu, salafu salih walikuwa vipi? Yujahiduna yani bil Islam, wanapigana jihadi kwa ajili ya Uislamu. Jihad yani ya kwamba ndani ya Ramadhan ilipiganwa, bali futuhat wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yalipatikana ndani ya Ramadhan. Ghazwatu Badri al-Kubra, vita vya Badri al-Kubra vilikuwa katika mwezi wa Ramadhan mwaka wa pili. Maandalizi ya vita vya Uhud ilikuwa ndani ya mwezi wa Ramadhan mwaka wa tatu. Maandalizi ya vita vya Ahzab vilikuwa mwaka wa tano ndani ya Ramadhan. Na fathu Makka, yani Mtume kwenda kuiteka Makka ilikuwa ni mwaka wa 8 wa mwezi wa Ramadhan, na futuhati kubwa kubwa. Kwa hivyo kwa Waislamu haukuwa ni mwezi ambao ni wa kulala. Wayahfadhuna alsinatahum, walikuwa wakihifadhi ndimi zao, wa a'yunahum, na macho yao, min alharami, na haram. Wa hakadha Ramadhanun indahum, hivi ndivyo ilivyokuwa Ramadhani kwa wao. Siyamun, ni mwezi wa kufunga. Taban yisi tumeahidiwa maghfira katika Ramadhani, tumeahidiwa kuwachwa huru na moto ndani ya Ramadhani, lakini ni saumu ipi? Ni yupi na ni mwenye sifa gani yule ambaye anayesamehewa katika Ramadhani, yule ambaye anayeachwa huru na moto? Sababu ni siku ambayo ni mwezi ambao walillahi utaqa'u minan nar wa dhalika fi kulli layla, Allah anawata huru waja wake na moto katika kila usiku mwanzo mpaka mwisho. Lakini ahbabi fillah, ni nani ambaye au mwenye sifa gani atakayeachwa huru na moto? Asema Al-Hafidh Ibn Rajab katika Lataif al-Ma'arif, asema yule ambaye atahifadhi kila yanayotakikaniwa kuhifadhiwa ndani ya saumu yake mchana na usiku, huyu ndiyo kweli ataweza kuwa huru na moto na atasamehewa madhambi yake. Ayuha al-ahbab, tuziangalie saumu zetu, tupigeni msasa saumu zetu. Wema waliopita kanu yajlisuna fil masajid, walikuwa hawabanduki msikitini, hawatoki wakiwa wamfunga. Kwa nini? Wakisema nahfadhu siyamana min alghiba, kwa ajili ya kuhifadhi saumu zetu na ghiba. Ayuha alahibba, kheri kubwa iliyoje kwa yule ambaye atabahatikiwa kupata mwezi ambao hapana katika masiku mengine malaika husema ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi alsharri aqsir, wewe mwenye kutaka kheri njoo, mwenye kutaka shari koma. Hii ndio hali ambayo ndugu yangu inayokuwa katika Ramadhani. Safahatun mudhi'atun min hali salaf fi Ramadhan, kurasa taonyeshwa hivi ndivyo walivyokuwa wema waliopita, waliobashiriwa pepo, waliopata radhi za Allah. Allah aliwaita kwamba ni rijal ndani ya Ramadhani. Mimi na wewe yataka tuige mfano huu, mimi na wewe Yataka tuige masahaba, sababu ya kwamba hakuna wengine ambao tulioamrishwa ya kwamba kuwaiga isipokuwa hawa ambao Allah akatwambia radhiyallahu anhum wa radu an, wa hakadha kanu ma'a alquran, kwa kwamba ni mwezi wa Quran. Walikuwa salaf kina al-Imam Malik wakiacha kusomesha vitabu vya hadith kwa sababu ya Quran. Naam, sababu ya kwamba ni mwezi wa Quran, ni mwezi ulioteremsha Quran, bali si Qurani peke yake. Ayuha alahibba, alkutubu samawiya, vitabu vilivyoteremsha ndani ya kutoka mbinguni viliteremsha ndani ya Ramadhan, kama hadith alisahihisha al-Imam al-Albani katika silsila al-ahadith as-sahiha ya kwamba hivi vitabu vya Allah viliteremsha ndani ya Ramadhan. Kwa hivyo tuitukuzeni Ramadhan, tuipambeni Ramadhan, tuipe haki yake Ramadhan kwa mambo haya ambayo ni mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam, naam, alisimama qiyamul layl, watu wakajaa msikitini, akahofia ya kwamba hii isije ikafaradhishwa, watu wakakaa wakawa hawasali tena jamaa. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, kama alivyopokea al-Imam Malik kutoka Muwatta kwa As-Sa'ib ibn Yazid, Umar akawakusanya watu tena wakawa wanasali pamoja, akamuamrisha Ubay ibn Ka'ab na Tamim ad-Dari wawasalisha watu qiyamul layl. Ahbabi fillah, qiyam na siyam ndiyo jihadi yako mimi na wewe ndani ya Ramadhan, imanan wa ihtisaban. Na yule ambaye atakayesali sala ya tarawih, salatul qiyam pamoja na jamaa, wallahi ana fadhila kubwa. Man qama ma'a al-imam hatta yansarif kutiba lahu qiyamu layla. Malipo ya ibada ndani ya Ramadhan ni tofauti na miezi mingine, lisharafi zaman, na malipo katika miji mitukufu ya ibada anayofanya Muislamu ndani ya Ramadhan ni yani ya kwamba tofauti na miji mingine. Anayetekeleza ibada ya siyam na qiyam katika Makka ana malipo zaidi. Mtume aliporudi kutoka haji, alipofika Madina, hadith ambayo alaipokea al-Imam al-Bukhari, akamuona mama mmoja wa kisahabia aitwa Ummu Sinan. Akamwambia Ummu Sinan, wewe sikukuona haji, hukuhiji na mimi. Masahaba walitoka na Mtume kwenda kuhiji, kila mmoja akawa na hamu. Asma bint Umais radhiyallahu anha, mke wa Abu Bakari Siddiq, alitoka na mimba tenga tenga, mimba kubwa ya miezi 9, na mpaka alipofika njiani akajifungua. Amwambia Mtume, Mtume salamu, nifanye nini? Hakusema narudi ndaka 40, aliendelea na safari. Asma bint Umais akamzaa Muhammad ibn Abi Bakr, kwa sababu wakati ule mume wake alikuwa ni Abu Bakar Siddiq, baada ya kufiliwa na Jaafar bin Abi Talib. Ummu Sinan amwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi sikwenda kuhiji kweli, alikwenda mume wangu. Tuna vipando viwili, kimoja chatumika hapa nyumbani, tuna kazi zetu, kimoja ampanda yeye, sikuwahi kwenda. Mtume akaona ya kwamba Ummu Sinan amekosa fadhila kubwa, akamwambia Ramadhani ikija fa'tamiri, nenda katekeleze umra Ramadhani ikija. Kwa sababu gani? Fa inna umratan fi Ramadhan ta'dilu hajjatan ma'i, umra ndani ya Ramadhan malipo yake yanakuwa sawa na yule alohiji na mimi akalipwa. Ayuha alahbab, Ramadhanun fursa, Ramadhani ni fursa, lazima tuipatilize, wa illa itatupatiliza sisi twende tukajute mbele ya Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'da wa ba'd.
Ayuha al-ahbab, ummat al-Islam, siyam ni katika nguzo muhimu miongoni mwa nguzo za Uislamu, na mpaka kuja kuwa ni fardhi moja kwa moja ilibidi ya kwamba watu waanze polepole kuzoezeshwa ibada ya siyam. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah aeleze ya kwamba marahil za mpaka saumu kuwa ni fardhi ilipitia katika marhala tatu. Ibada ya saumu ilikuwa iko kabla ya kufaradhisha Ramadhani ama haiko? Ilikuwa iko, na watu walikuwa wakifunga saumu ya Ashura, ikawa ndiyo saumu ya fardhi, na ikifika siku ile Mtume akiwatuma watu vijijini kwenda kuwaambia kwamba leo ni siku ya Ashura, ambaye alioamka hajala afunge, na ambaye ashakula atie nia afanye imsak mpaka jioni. Rubai' binti Muawidh radhiyallahu anha asema, kunna nasum wa nusawimu sibyanana wa naj'alu lahum al-lu'ba min al-'ilm, tulikuwa tukifunga na watoto wakifunga tukiwapa mitoto ya midoli wachezee ili wajipurukishe na njaa. Saumu ikafaradhishwa, ikawa mtu ana khiari baina ya kufunga na baina ya kulisha chakula, mpaka Allah alipoteremsha aya faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Tena ikawa ni amri ya kwamba watu waitekeleze ibada hii ya kufunga. Ayuha al-ahbab, safahatun mudhi'atun min hali salaf fi Ramadhan. Hivi ndivyo ilivyokuwa hali za watu wema katika Ramadhan, na sisi mlango tayari ushabishwa, twaweza kuanza leo kusali salatu alqiyam tukaamkia ibada ya saum. Kwa hivyo jamani, watu wataka wajipinde, wajizatiti, na bidii na himma ndani ya Ramadhan, na kila masiku yanavyokwenda watu wawe na himma katika Ramadhan. Ndivyo walivyokuwa wema, na mpaka Mtume akiiaga Ramadhan kwa kukaa i'tikaf katika kumi la mwisho. Mwisho twatoa shukrani kubwa zetu kwa yani yule ahlul khair ambaye Allah aliomuwafikia akajenga nyumba yake katika pepo na akajenga nyumba ya Allah yani katika dunia ambao ni msikiti. Fa innana nuqaddimu jazila shukrina li kulli man sahama wa kana sababan fi iqamati hadha al-mashru' al-azim, Masjid al-Sheikh al-Allama Muhammad bin Ali Adam al-Ethiopi rahmatullahi alayhi. Ndiyo jina la msikiti huu, jina la mwanachuoni ambaye katika asri yetu sisi alifanya kazi kubwa katika kuilingania da'wa na katika kusomesha na katika kufanya mambo ya khairi na kuandika vitabu ambao shahida alulama, wameshuhudia maulama biilmihi, katika ilmu yake. Huyu ambaye jina la msikiti hili limepawa ni mwanachuoni, amesherehe vitabu vya hadithi, Al-Bahru Thajjaj, sharh ya Sahih Muslim mujallad 52. Naam, amesherehe Sunan an-Nasai, Dhakhiratul Uqba, mashallah, yani ya kama mujallad 42. Al-Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad hafidhahullah, ambaye ni muhaddith al-Madina, asema shuruh za Muslim na yani na hii An-Nasai, Sunan al-Kubra, katika muasirin hakuna kama yeye. Allah amweke katika mahala pema, aijalie kabri yake rawdatun min riyadil janna. Naam, na amekufa karibu mwaka 2020. Mwaka 2020 ndiye alikufa, yani alim mwanachuoni kama huyu ambaye saa zote alikuwa yeye wamtaja Allah. Nakumbuka Sheikh Muhammad al-Malik, niko Jidda, anaambia nenda kamwangalia Sheikh Muhammad bin Adam al-Ethiopi, yuko hospitali Mustashfa al-Askari Jidda. Nikaenda nikamuona yuko antiwa katika yani ya kwamba antiwa ma oxygen, apumua kwa dhiki. Naam, na huku amsabih Allah, ainusha kidole amsabih Allah. Ni jambo Ambalo laisa alkhabaru kalmuayana, nimemwona mimi katika maradhi yake ya mwisho, yani kabla ya kufariki alipokuwa katika hospitali. Hii ndio hali ya mtu kama huyu, na alikuwa hachoki. Nakumbuka siku moja tu katika darsa yake Masjidul Haram, asomesha Umdatu Tafsir mukhtasar ya Ibn Kathir baada salati al-isha, nikahudhuria. Mara amesikia vibaya, atapika, aletewa maji, aambiwa shaka funga darsa, asema sifungi darsa, nitaendelea na darasa. Hakadha kana nnas, hawa ni rijalun, watu ambao walikuwa ni wa kweli, hawana haja ya dunia, hawana haja lolote. Miaka yake ameihudumikia ilmu, na leo katika sharaf ya kwamba ahlul khair ajenga msikiti bismihi. Hakadha alulama, maulama wako hai hata kama washaondoka katika ulimwengu. Akhul ilmi hayyun khalidun ba'da mautihi wa awsaluhu tahta at-turabi ramim wa dhul jahli mayitun wa huwa yamshi ala ath-thara yudhannu min al-ahya wa huwa adim. Twamuomba Allah amsamehe maiti yetu ambaye alikwenda mbele za haki, amweke mahali pema, aijalie kabri yake rawdatun min riyadil janna, na ampe qawli thabit. Allahumma altuf bina fima jarat bihi al-maqadir wa hawwin alayna kull asir innaka ala kulli shay'in qadir. Wa salli allahumma wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.